Okay, na baada ya kushinda tuzo ya Oscar mwaka 2014 kupitia filamu ya 12 Years a Slave, Lupita Nyong'o alipata sifa kubwa duniani, lakini nyuma ya pazia alikabiliwa na changamoto ambazo hakutarajia. Sasa kwenye mahojiano na Angel Kijo kupitia na CNN, Lupita alifichua kuwa baada ya ushindi huo alipewa nafasi nyingi za kuigiza, mara nyingi kama mtumwa, jambo aliloliita kikwazo cha ubunifu kinachowafunga wasanii weusi kwenye filamu za mateso pekee. Mbali na hivyo pia na Lupita alisema kuwa alikuwa kwenye kipindi kigumu kiakili kwa sababu kila ofa aliyopokea ilihusu maumivu, utumwa, mateso ya watu weusi, na alielezea kuwa alikuwa akitamani ni nafasi zinazompa fursa ya kuonyesha wigo mpana wa uwezo wake, sio kurudi katika sura ile ile ya msichana mweusi mwenye historia ya maumivu. Lupita pia alisisitiza kuwa anataka kuwa shujaa mwenye furaha, msanii anayechagua kazi zinazojenga, zinazompa uhuru wa kuonyesha utu, nguvu na utofauti wa wanawake weusi, sio hadithi zinazoendelea kuwakomoa kimtazamo. Sasa ukimsikiliza hapo kwenye hicho ambacho Lupita amekizungumza, kwa maana ya hayo mazungumzo yake nitakusikilizisha hapo, ni kwamba anaonesha ni kwa kiasi gani ambavyo Hollywood bado ina mapungufu katika namna inayowaona waigizaji kutoka Afrika ikitegemea simulizi zile za zamani badala ya kuacha watengeneze taswira mpya zenye furaha na ubunifu. Sasa hii hapa ni sehemu ya mazungumzo yake ambayo ameyafanya na Angel Kijo. Hapa namzungumzia Lupita Nyong'o.
Oh, Lupita, we'd like to play another movie where you're a slave, but this time you're on a slave ship. Those are the kinds of offers I was getting in the months after winning my Academy Award. And it was a very tender time because the world has now, there's an
Yes, so huyo ni Lupita ambaye ametupitisha kwenye simulizi yake ambayo imefungua mjadala mkubwa kuhusu nafasi ya wasanii weusi duniani na umuhimu wa kupinga hali inayowafanya waonekane kwenye filamu chache tu licha ya uwezo na ubunifu wanaomiliki, na umekuwa ukichochea hizo filamu pia kutengeneza mauzo mengi, alafu wao pia wanakuta wanapata kiasi kidogo ambacho hata wao wanaona ni kama na ukandamizwaji ambao unafanyika. Lakini nikwambie tu ukizungumzia na Lupita na Nyong'o ama Nyong'o unaweza kaita hivyo, but yeye alizaliwa Mexico City ambako baba yake alikuwa akifundisha, lakini alikulia Kenya tangu akiwa na umri wa miaka 3. Na Lupita alisoma nchini Marekani katika Hampshire College ambako alipata shahada ya filamu na maonyesho ya jukwaani kwa maana ya theater. Lakini pia alianza kazi ya Hollywood kama msaidizi wa uzalishaji wa filamu na alianza kuigiza mwaka 2008 katika filamu fupi inayofahamika kwa jina la East River, na kisha akarudi Kenya kuigiza kwenye tamthilia ya TV inayoitwa Sugar mwaka 2009 mpaka mwaka 2012, na baadaye alisomea shahada ya uzamili ya uigizaji katika ya kupitia shule inaitwa Yale School of Drama, na alipata mafanikio makubwa alipocheza kama Patsey kwenye filamu ya 12 Years a Slave iliyotoka mwaka 2013 na kupelekea yeye kushinda tuzo ya Oscar na Academy Awards kwa mchezaji bora na msaidizi, kwa maana ya mchezaji msaidizi bora mwaka 2014. Kwa hiyo inaweza kukuonesha ni kwa kiasi gani ambavyo Lupita amekuwa ni mwigizaji ambaye ana mafanikio makubwa, lakini changamoto ni sehemu ya hiki ambacho yeye ameendelea kufanikiwa nacho. Lakini mwaka 2015 alicheza pia kwenye tamthilia inaitwa Eclipse, umeona inaitwa Eclipse kumradhi, na kuteuliwa kwa Tony Awards. Pia alihusika katika filamu za Star Wars kama Maz Kanata kupitia motion capture na kama sauti ya Raksha kwenye The Jungle Book iliyotoka mwaka 2016. Lakini kwa mwaka mmoja uliopita, kwa maana ya mwaka jana, na mwaka jana alicheza katika filamu kubwa mbili.
Ya kwanza inaitwa The Wild Robot iliyotoka mwaka 2014, alafu kuna nyingine inaitwa A Quiet Place Day One, hii pia itoka mwaka 2024. Kwa maana ya hizi mbili, A Quiet Place 2024, lakini The Wild Robot pia nayo mwaka 2024. Lakini pia ni miongoni mwa washirika ambao walishiriki kwenye movie ya Black Panther Wakanda ya mwaka 2022. Kwa hiyo unaweza kuona Lupita ni mmoja ya waigizaji ambao wana mafanikio na ushawishi mkubwa sana mpaka kupata nafasi ya kushiriki kwenye hizo tamthilia kubwa ambazo nimekutajia, I mean, movie kubwa duniani.